Maboresho katika sekta ya elimu yamekuwa yakishuhudiwa siku hadi siku, si kwenye miundombinu, teknolojia pamoja na miongozo mbalimbali, yote hayo yakiazimia elimu iwe bora. Ni kutokana na hilo, mwaka 2022 serikali ilianza utekelezaji wa waraka nambari 2 wa elimu, huku ukibeba azma ya kuwaruhusu waliokatisha masomo kwa sababu mbalimbali ikiwemo kupata ujauzito kuipata fursa hiyo adhimu ya kuzifikia ndoto zao. Lakini utekelezaji wake umekuwa na pande mbili za shilingi, yaani wapo waliobahatika kuingia mfumoni pasi na vikwazo na wapo walioishia tu kuusikia.
Wazazi wangu walifurahi na waliniambia nikaze buti na nisome kwa bidii, na nawahamasisha wasichana wenzangu ambao wanahangaika huko mitaani waweze kuja na tutaweza kuwaambia zaidi, kwa sababu ni bure, mama ametusaidia. Kwa hiyo na mimi nitakuwa na ule moyo wa kumsukuma mwenzangu ili asiweze kupitia maisha magumu, aweze kuja hapa ajiendeleze, hata kile kidogo chochote atachokipata kinaweza kikamsaidia.
Nikirudi kwenye ile shule na nafedheheka sana, kwa sababu watu wanakuwa wananikejeli, maneno mengi wanaweza kuongea, na mi unakuta moyo wa kurudi kwenye ile shule sina hamu kabisa. Ndoto yangu iko pale pale, na ningependa serikali nisaidie nipate shule ambayo ipo mbali na mkoa wa Kigoma.
Taasisi ya Haki Elimu ikalazimika kufanya utafiti na kubaini nini kinapelekea kusuasua huko.
Ziko changamoto za kiutamaduni, kitamaduni, sio kiutamaduni, kitamaduni. Ziko changamoto za mfumo, lakini pia uwekezaji usiotosheleza mahitaji.
Mwongozo upo, lakini hamna sheria ambayo inausapoti huo mwongozo. Wasichana wengi wanakuwa rejected, wanakataliwa na wakuu wa shule. Kwa mfano, kuna mkuu wa shule alisema kabisa, mimi siwezi kuwarudisha watoto huyu binti shuleni kwa sababu hamna sheria.
Wizara ya Elimu nao wamepokea matokeo hayo kwa mikono miwili, huku wakihimiza na mafanikio katika utekelezaji wa mwongozo huo nayo yatupiwe jicho.
Lakini hii study sasa imetusaidia kwamba kumbe kuna ombwe somewhere ambapo inabidi sasa wadau tena twende tuangalie utekelezaji wa mwongozo wa kurudisha wanafunzi shuleni, uelewa wake uko vipi? Kwa hiyo issue za advocacy.
Mbali na ukosefu wa sheria katika usimamizi wa mwongozo huo, lakini pia suala la mitazamo hasi shuleni na katika jamii bado limekuwa kikwazo kwa mabinti waliorudi katika mfumo rasmi wa masomo baada ya kujifungua. Ahmad Ali, Azam News, Dodoma.